Kwa wale wenye watoto wachanga, nadhani huwa mnaona ni namna gani watoto wachanga wanasumbuka na chango. Unakuta mtoto analia, anahangaika sana. Uonapo dalili zifuatazo, ujue kabisa mtoto wako anasumbuliwa na chango. Utakuta mtoto analia huku anarusharusha miguu. Hiyo ni dalili mojawapo ya chango. Unakuta chango linamuuma sana na inafika mahali huwa anarusharusha miguu. Lakini pia unakuta anajikunja kunja, anakunja tumbo. Pia ukiona hivyo mtoto wako anasumbuliwa na chango. Kipindi fulani huwa anabadilika sura. Kwa mfano wale watoto ambao unakuta sura zao bado hazijakomaa, huwa sura yake inajaa damu au anakuwa kama amekasirika sana, anatokwa na jasho jingi, huwa hiyo ni dalili mojawapo ya chango. Cha kumsaidia, unatakiwa kummassage mtoto, yani kumpapasa papasa tumbo lake, na akishamaliza kunyonya unamweka begani. Hiyo itamsaidia kumpunguzia yale maumivu ambayo anayapata. Hii chango huwa inaanza sana sana akiwa amefikisha wiki 2 toka alipozaliwa. Huwa inamsumbua mpaka hadi kufikia kwenye miezi 6 au miezi 8, huwa inakuwa inapungua. Kwa hiyo jitahidi kumfanyia mtoto wako mambo hayo ili aweze kuondokana. Na naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video.